Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, ninakushukuru kwa mema, kwa matendo yako makuu Mungu ulioachilia siku ya leo mfalme. Ninakushukuru Yesu, umenipa tena kibali cha kusimama madhabahuni pako mfalme wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme kwa ajili ya kuhani nabii mtumishi wako, yeye na nyumba yake na familia yake Mungu. Ninakushukuru kwa matendo makuu unayotenda juu yake Bwana. Asante hata kwa ajili ya ulinzi unaoachilia juu yake mfalme. Asante Yesu kwa ajili ya watenda kazi wote wa Gidion Online TV. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watenda kazi wote Mungu. Ninakushukuru mfalme kwa ajili ya mtazamaji wa Gidion Online. Baba, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Sante kwa matendo yako makuu mfalme. Nami mtumishi na mjoli wako niko mahali hapa e Bwana. Niko tayari mfalme wa mbingu na nchi kwa ajili ya neno lako e Mungu. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi ukaseme nasi kupitia neno lako e Mungu, ukatufundishe na kutusaidia mfalme, ukatuongoze Yesu kupitia neno lako Mungu, ili tuweze kuyatimiza yale ambayo Mungu yatupasayo kufanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi, naomba unifundishe, naomba uniongoze, naomba usaidie watu hawa e Mungu wangu wakapate kulielewa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Yesu, najiweka wakfu kwa ajili ya kazi yako e Mungu, ninaomba unitumie kama upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa ajili ya tafakari ya neno letu siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo, mlee mtoto katika msingi wa kumjua Mungu. Haleluya kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mlee mtoto katika msingi wa kumjua Mungu. Biblia inasema mtu asikiaye maneno yake na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili ambaye ameijenga nyumba yake juu ya mwamba imara. Na je, mtu wa Mungu, ninakuuliza wewe, msingi wako umeujenga wapi? Je, msingi wako umeujenga katika mwamba imara Yesu Kristo au kwa Mungu Baali? Ninataka nijue kwa sababu ili watoto wetu tutakapowalea tujue tunaweka kwenye msingi gani. Haleluya kanisa. Biblia inasema kwamba katika Luka 2:22 tunajifunza kwa habari ya mtoto Yesu. Yesu Kristo alivyotimiza siku zake za kutakasika, wazazi wake walimleta madhabahuni, wakamweka wakfu kwa ajili ya Bwana ili Mungu ashughulike na maisha yake. Na tunaona jinsi Yesu alivyowekwa madhabahuni, alikuwa katika hekima, ufahamu na maarifa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, msingi wa mtoto wako ni kumweka katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Mkabidhi mtoto kwa Yesu ili Mungu amuongoze, ili Mungu amlinde, ili Mungu amkinge na hatari zote za roho na mwili. Amina watu wa Mungu. Tunajifunza kwa habari ya mtoto Samueli, naye Hana alimweka madhabahuni kwa sadaka. Kwa hiyo mtu wa Mungu na ndugu mtazamaji wa Gidion Online, mweke mtoto wako madhabahuni kwa Bwana ili Mungu ashughulike na maisha yake, ili Mungu amlinde, ili Mungu ampiganie na watoto wanakuwa salama. Msingi unajengwa katika Yesu Kristo. Tunamuona mtu huyu aliyekuwa na akili, alijenga msingi wake katika mwamba imara, ambaye pepo zilipiga ile nyumba lakini haikubomoka. Mvua zilinyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, ukaupiga ule msingi wa nyumba, lakini haukubomoka. Nini? Kwa sababu alikuwa amejenga msingi wake katika mwamba imara. Mtu uliyejenga msingi wako katika Yesu Kristo, iwe ni adha, iwe ni mateso, iwe ni masumbuko, iwe ni hao watoto wanaokusumbua, haijalishi. Maadamu umemweka mtoto kwa Yesu Kristo, umemweka wakfu kwa Bwana, Yesu atashughulika nao. Amina watu wa Mungu. Na Biblia inasema katika Isaya 54:13, watoto wetu watafundishwa na Bwana. Ikiwa mtoto wako umemweka madhabahuni, Mungu atashughulika naye. Mungu atamtia nguvu, Mungu atamuongoza, Mungu atamsaidia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mweke mtoto wako madhabahuni ili Mungu ashughulike na maisha yake, ili Mungu ashughulike na kazi yake, ili Mungu ashughulike na biashara yake, katika jina la Yesu Kristo. Tusome kwenye Biblia Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Haleluya kanisa. Tunaona kabisa Biblia hapa inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Njia impasayo ni kumweka kwa Bwana. Hakuna njia nyingine ila ni Yesu peke yako atakayeweza kumsaidia huyo mtoto wako, atakayeweza kumuinua katika biashara yake, atakayeweza kumuongoza katika masomo yake. Kwa hiyo Biblia hapa inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Yesu anasema kwamba mtoto mweke madhabahuni kwa Bwana na Mungu atamsaidia na Mungu atamuongoza, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Pamoja na ukisasa wa siku hizi, pamoja na mitindo ya siku hizi, ikiwa mtoto wako umemweka madhabahuni, Mungu atashughulika naye, Mungu atamlinda, Mungu atamkinga na marafiki wabaya, Mungu atamtenga. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni vyema kabisa mkabidhi mtoto wako kwa Yesu. Kwa akili zako na kwa nguvu zako hautaweza peke yako. Haleluya watu wa Mungu. Ndio maana tukasema mlee mtoto katika msingi wa kumjua Mungu ili ashughulike na watoto wetu. Tazama watoto wanavyosumbuka sasa hivi, wazazi ni wanalia, wazazi wanaomboleza kwa ajili ya watoto wao. Nini? Watoto wameshindikana. Angalia msingi uliomjengea mtoto wako. Ikiwa mtoto wako ulimkabidhi madhabahuni mwa Bwana, hatashindikana. Yesu anashughulika naye. Haleluya watu wa Mungu, atukuzwe Yesu. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 7. Biblia inasema, nawe ufundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani, ulalapo na uondokapo. Haleluya kanisa. Biblia inasema nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Fundisha watoto kwa bidii. Uwafundishe nini? Wafundishe neno la Mungu. Maana umeshamweka mtoto madhabahuni, ni lazima umfundishe sheria za Mungu. Mfundishe kwa bidii kulijua neno la Mungu. Mfundishe kwamba ziko sheria za Mungu. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliyetuumba, yuko Mungu hapendi dhambi, yuko Mungu hapendi uovu, yuko Mungu anayesamehe. Fundisha mtoto wako, mtu wa Mungu. Haleluya. Anasema umfundishe kwa bidii, mfundishe mtoto wako, mwambie mtoto yuko Mungu anayekupenda, yuko Mungu aliyetuumba sisi. Mfundishe sheria zake, mwambie kuiba ni dhambi, mwambie kutokutii wazazi ni dhambi. Mfundishe siku baada ya siku. Ubongo wa mtoto ni mwepesi, ni rahisi sana kushika. Mfundishe. Anasema umfundishe utokapo, uingiapo, ulalapo. Asubuhi namfundisha nini mtoto? Mfundishe kujikabidhi kwa Bwana. Mwambie ni asubuhi, amka, jikabidhi kwa Bwana. Siku hii ya leo mwambie Yesu, nashukuru nimeamka, ninaenda shuleni sasa. Yesu, twende pamoja. Haleluya watu wa Mungu. Akirudi shuleni mfundishe, mwambie mshukuru Mungu, umefika nyumbani salama, Mungu amekupigania na kutetea, mshukuru Yesu. Mfundishe mtoto. Ifikapo usiku, mwambie usiku ni wakati wa kulala, mwambie mshukuru Yesu, sali pamoja, kaa na familia, wafundishe, waambie usiku ni wakati wa nguvu za giza, shetani yupo kazini, kwa hiyo inakupasa uombe. Mfundishe. Mfundishe kutumia damu ya Yesu. Mtoto ni mwepesi, ni anaelewa. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunaona sasa watoto wa siku hizi, watoto hawajui kuomba, watoto hawajui kumshukuru Mungu, watoto wamendili na mambo mengine. Nini? Wazazi. Haleluya watu wa Mungu. Wazazi tuko bize masaa 12 asubuhi unatoka nyumbani hadi jioni, hujui mtoto kashindaje, hujui mtoto kasomaje huko shuleni, hujui maendeleo yake. Unakuja mzazi umechoka, unalala na unakuta watoto wamelala. Kesho yake unaondoka tena, mtoto anaharibika pasipo wewe kujua. Nini? Malezi uliomlea we mzazi. Unalia, unasema jamani, watoto wameshindikana. Mzazi mwenye shida ni wewe. Haleluya kanisa. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo msingi uliomjengea huyo mtoto imesababisha hiyo hali aliyokuwa nayo. Mtoto ni mlevi, mtoto ni kahaba, mtoto ameshindikana, mtoto atii wazazi. Nini? Msingi wa wazazi. Umemleaje huyo mtoto? Asubuhi hadi jioni umemwacha huyo mtoto, hujui anaendeleaje, umemwachia usigeli.
House girl anamlea mtoto, house girl anafanya shughuli zote. Mtoto hajui kufua, mtoto hajui kuosha vyombo, akitoka shuleni viatu anaacha hapo hapo, akila chakula chombo anakiacha hapo hapo, hajui kufua soksi zake za shule. Mtoto analelewa na house girl. Mtoto anamaliza darasa la 7, anaingia form 1, form 2, hajui kufua nguo zake. Tumekutana na watoto kama hao. Wewe mzazi ndio mwenye shida, unalia, unasema mtoto wangu ameshindikana. Nini tatizo liko kwako? Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa mzazi, watoto wetu tumewekewa mikononi, tuwalee, tuwatunze. Utakuja kudaiwa hiyo damu kwa sababu hukusimama kwenye zamu yako, hujamfundisha huyo mtoto, hujampa maelekezo, hujamsaidia. Mtoto anateseka leo na kesho upo, tunapata mzigo. Watoto wengi wako mtaani wameshindikana. Nini? Malezi, msingi uliomjengea. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo mzazi, ninaomba uwe unaangalia watoto wako. Wewe mlezi uliyepewa ulezi kwa ajili ya watoto, walee hao watoto, walinde, watunze kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mfundishe huyo mtoto, mlete kanisani, usiache mtoto akae nyumbani. Sijui sasa wazazi wengine hawaendi kanisani. Utasikia mzazi anaenda Krismasi au Pasaka anaenda kanisani, au ni mtu wa Jumapili. Je, huyo mtoto ataacha kukusumbua? Usilalamike, huna haja ya kulalamika. Angalia msingi uliomjengea huo mtoto. Umwambie Mungu, ninageuka, ninaomba rehema. Huyu mtoto nimlee katika msingi ambao hakukujua wewe, ndio maana ananitesa. Haleluya, watu wa Mungu. Tusome katika Mithali, turudi katika kitabu cha Mithali, Mithali 23 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Haleluya kanisa. Hapa ndio shida. Wazazi walezi, tunalea watoto wetu kama mayai. Eti usimguse mtoto wako. Umeletewa habari ya mtoto wako, jana nimemwona mtoto wako sehemu fulani, peleleza. Unamwambia ikuhusu, mtoto wangu hujamzaa wewe, huyu mtoto ni wa kwangu, hakuhusu. Sivyo, mtu wa Mungu. Mtoto mlee katika njia impasayo. Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo. Mahali pale mtoto ambapo anapokosea ni lazima apewe mapigo, ni lazima apigwe bakora. Hakuna kumbembeleza mtoto. Hujui kesho yako mzazi, unaweza leo uwepo, kesho usiwepo. Huyo mtoto atakulelea nani? Mtoto wangu aguswi, mtoto wangu hajakosa. Kumbe kuna uovu ambao mtoto anautenda ambao ukisikia kwa masikio yako unaweza ukalia machozi. Ni kwa sababu we mzazi, mtoto amekosa, hutaki kumpa mapigo. Mtoto anapokosea pale pale, shika bakora, chapa. Wamama, tunalea watoto vibaya. Kwa sababu nini? Nimeona mfano mmoja, mfano hai. Mtoto amekosa adabu, mtoto amekosa heshima, baba akakamata bakora akatandika huyo mtoto. Mama ukamfuata yule mtoto kaambia, umefanyaje? Ni nani aliyekupiga? Mtoto anasema ni baba. Na wakati unajua kabisa baba hawezi kumchapa mtoto pasipokosa. Mtoto amekosea. Mama wewe unampakata yule mtoto, unambeba, unamweka kifuani, nyamaza mwanangu. Mtu wa Mungu, ni jipu unalea, likipasuka ndio hivyo unalia. Haleluya, watu wa Mungu. Mtoto usimnyime mapigo, chapa. Biblia inasema hapa, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Fimbo inatoa ujinga, fimbo inatoa upumbavu kwa mtoto. Ni lazima mtoto achapwe. Acha kumlea mtoto kimayai. Tandika anapokosea, muite yule mtoto, kuna kosa hili 1 2 3, nani kafanya? Shika bakora, chapa. Hakuna kubembeleza mtoto. Ni bora mtoto ukawa mkali kwake akajua huyu mama au huyu baba amenichapa kwa kosa 1 2 3. Kesho na kesho kutwa yule mtoto atakushukuru, atasema mzazi ulinilea. Lakini sasa angalia, mtoto anakosea unamwacha. Mtoto anaiba sukari unamwacha.
Badala ya kumwambia hii uliotenda ni dhambi. Ikiwa mtoto wako umemlea katika msingi wa kumjua Mungu, utamwambia hii ni dhambi na utaweka bakora, kesho atarudia. Haleluya kanisa. Hata mimi nao watoto si wabembelezi na wanajua kabisa kuna kukasirika, kuna kucheka. Wanapokosea bakora, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo, chapa bakora, wanajua kabisa. Sitaki kupasuka matumbo kama Eli. Nasimama kwenye zamu yangu ili Mungu anione kwamba nimesimama kwenye zamu yangu, ili Mungu anitetee, maana nitadaiwa hiyo damu. Kesho na kesho kutwa mtoto ameharibika. Kesho na kesho kutwa mtoto huyu ana ujauzito. Nini? Uzembe wa mama. Hakusimama kwenye zamu yake, baba hakusimama kwenye zamu yake. Mtoto anarudi nyumbani saa 2, saa 3, wewe mzazi unafurahi. Hata kumuuliza mtoto umetoka wapi? Weka masharti katika nyumba yako, saa 12 mwisho kuingia hapa. Akija, umetoka wapi? Nilishakukataza mwisho saa 12, umetoka wapi? Bakora, hakuna discussion. Amina. Ewe mzazi, simama katika nafasi yako. Komboa hao watoto, kuna leo na kesho kutwa. Ukifa leo, hao watoto unamwachia nani? Haya, watoto umewalea, watoto wamelelewa na house girl, hawajui kufua, wanaenda shuleni, wanatupa soksi kila siku. Mama hatuna hela, mama sina hela ya matumizi, baba sina 1 2 3. Ni kwa sababu ya malezi yako mabovu. Usilalamike. Geuka kwa Mungu, mwambie Mungu akurehemu kwa jina la Yesu Kristo. Amina kanisa. Tuende tukajifunze kwa mtu mmoja anaitwa Eli. Huyu Eli alikuwa ni kuhani wa Mungu, naye alipasuka matumbo kwa kutokusimama kwenye zamu yake. Samueli wa kwanza 2:12. Biblia inasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, kwa hawakumjali Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Eli alikuwa ni kuhani wa Mungu. Eli alikuwa ni mzazi na ni kuhani wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Enyi watumishi wa Mungu, watoto wa Eli walikuwa ni watoto wasiofaa, watoto wasiokuwa na nidhamu, watoto wasiokuwa na disiplini. Walikuwa muogopi mkubwa wala mdogo, walikuwa waogopi hema la Mungu. Ukiendelea kusoma katika Biblia hii inasema ni watoto wasiofaa, watoto wasiomheshimu Mungu. Watoto walikuwa hawana adabu, wanapanda madhabahu ya Mungu aliye hai. Sadaka za shukrani zinaletwa kwa Bwana. Nyama inachinjwa madhabahuni kwa Bwana, inawekwa kwa ajili ya makuhani, lakini wale watoto hawana adabu. Wanaingia kwenye madhabahu, wanachukua zile nyama za makuhani wanakula. Kitendo ambacho kilimkasirisha sana Mungu. Mungu akakasirika. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaendelea kusoma kwenye huu mstari wa 22. Hiyo Samueli wa kwanza 2:22. Biblia inasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo ya ambayo wanawe waliwatenda wa Israeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika malangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Haleluya kanisa. Tunamuona huyu Eli kuhani wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana, hakusimama kwenye zamu yake kwa ajili ya watoto wake. Watoto wanazini na watendakazi wa Bwana, watendakazi wanaofanya kazi ya Mungu hemani. Hao watoto walikuwa hawana adabu, hao watoto walikuwa hawana heshima. Ni nini? Mzazi wao hakuwalea katika msingi wa kumjua Mungu. Mzazi wake huyu Eli hakuwakemea matendo yale mabaya waliokuwa wanafanya, ambalo ni chukizo kwa Mungu. Haleluya kanisa. Tunaona kwamba Mungu alichukizwa na jambo lile. Mungu alikasirika, akamwambia kwamba ninawaheshimu ninaowaheshimu. Haleluya watu wa Mungu. Lakini tunamwona huyu Eli hakuomba rehema kwa Mungu. Alimwambia kwamba Mungu afanye aonalo, lakini wale watoto wa Eli tuliona waliangamia, walikufa siku hii moja.
Kwa sababu nini? Eli hakusimama kwenye zamu yake, lakini ingekuwa Eli amesimama kwenye zamu yake, akaomba rehema, akamwambia Mungu, ninaomba unisamee, ninaomba unirehemu, Mungu angeweza kurehemu, wale watoto wasingekufa. Mtu wa Mungu, ndugu mtazamaji wa Gidion Online, omba rehema kwa ajili ya watoto wako, mwambie Mungu akurehemu, usije ukapasuka matumbo kama Eli alivyopasuka matumbo. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakukaribisha kwenye huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria. Lete watoto wako, liko darasa la watoto liko hapa kila siku ya Jumapili saa 6 kamili. Ninakualika mtu wa Mungu, leta watoto hapa. Yako mafundisho, wako walimu mahiri wako mahali hapa kwa ajili ya kufundisha watoto wetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiache watoto nyumbani, walete kwenye Bible study ya watoto wako, watafundishwa na Bwana na walimu wao watawaongoza. Amina, watu wa Mungu, ninakukaribisha sana siku zetu za ibada, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili. Jumapili hakikisha unamleta mtoto wako, usimwache nyumbani. Karibu sana. Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, nina kila sababu ya kukushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante mfalme, umetupa neema tena ya kulisikiliza neno lako e Mungu. Ninakusihi Mungu wangu katika jina la Yesu. Ni kweli mfalme, watoto wetu tumelea msingi ambao huja kupendeza Mungu. Siku ya leo e Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wetu. Ninaomba rehema kwa ajili ya wazazi Mungu. Uturehemu Yesu, hatukusimama kwenye zamu zetu. Ninaomba uturehemu Mungu, utupe tena neema Yesu ya kugeuka kwa upya Bwana, ili Mungu wa mbingu na nchi ukawasaidie watoto wetu, ukawaongoze tena mfalme, maana umesema watoto wetu watafundishwa na Bwana, ukahusike nao Bwana, maana peke yetu hatuwezi Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, katika jina la Yesu Kristo, amen.